Muriko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Kanuni ambazo zimewekwa na serikali kupitia Wizara ya Afya ni watu kunawa mikono, kuweka social distance na kuvaa barakoa. Masharti yale ambayo tumepewa na serikali ya Kenya tukayatekeleza.
Twasapoti serikali juu ya hili zoezi, kwa sababu kupima watu mambo ya korona yatuwezesha sisi kuona kuwa ugonjwa huu hautaweza kuenea wakati tushajua ni level gani ya ugonjwa ambayo iko katika mitaa yetu.
Hili zoezi tunaliunga mkono, lakini kile tunachoomba ni majibu yatoke kwa haraka na serikali ituelezee uhalali wa hivi vyeti ambavyo tunapata.
Muriko la Kaya.
Kamati ya lau ya chama cha Jubilee idzahenda mabadiliko kwenye kamati za seneti. Avuvi kwenye eneo ra Malindi malalamikira kutenga kwenye misaada tofauti tofauti ya kudzikimu kimaisha. Na kilongozi wa upinzani ntsini Burundi adzalaha kwenda kotini kupinga majibu ga utsaguzi wa uraisi. Ni matumaini gangu udzasinda tototo na kukaribisha kwenye Muriko ra Kaya kwa lugha kimidzi chenda awamu ya saa 10 ya mdzerero wa dzuwa. Mino ni Habitrisi Dama wa Kahindi. Kamati ya lau kwenye chama cha Jubilee idzahenda mabadiliko kwenye kamati tofauti tofauti za bunge la seneti, kuno seneta wa Nairobi Johnson Sakaja akipewa nafasi ya kulongoza shughuli za kamati ya seneti. Mithika Linturi adzahokwa ulongozi wa mwanatsini wa mwenyekihi wa kamati ya sheria, kuno seneta wa Laikipia Nderitu Kinyua akihokwa kihi cha mwenyekihi wa kamati ya ugatuzi na seneta wa Nandi Samson Cherargei akiuswa kwenye kamati ya haki na sheria. Akitangaza mabadiliko gago, kilongozi mbomu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju adzamba ni lazima vilongozi mario wanachama chama cha Jubilee kuzingatia lau ili kuhakikisha chama kicho kinahenda shughulize kwa umakini.
Ya muhimu kabisa ambacho tutajaribu kuzingatia ni nidhamu. Kama chama kinachotawala, hatuwezi kuwa kwamba tuko na wale ambao hawafuati maagizo ya chama. Katika bunge, hatuwezi kuwa na mtu ambaye anakuwa mwenyekiti ya kamati muhimu na kwa upande nyingine anapinga msimamo ya chama ama msimamo ya Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Kwa hivyo, yale ambayo tunafuatilia kwa wakati huu ni kuhakikisha kwamba tuna nidhamu, tuna party leader moja, tuna rais wa nchi moja. Ya kwanza ambayo tutaweka kipaumbele ni kwamba kila mwanachama, awe ni nani, awe ako na nidhamu, kwa ajili bila nidhamu, basi kama chama ambacho kinatawala, hatuwezi kuendesha nchi yetu.
Hatua iyo idzire baada ya kushuhudiwa mabadiliko kwenye bunge la seneti vivi madzuzi, ambaho bunge riro rapiga kura kwa kauli mwenga na kumusa mwanatsini wa spika wa bunge riro, Kithure Kindiki.
Muriko ra Kaya, kwa habari mohomoho uzihendzazo.
Kuna haja ya serikali kuhakikisha sheria zosi zirizoikwa na Wizara ya Afya ntsini zinazingatiwa ili janga ra korona ridime kuzuliwa hata zaidi. Kilongozi wa vijana kwenye eneo ra Kaloleni, Joseph Gona, adzamba serikali ingafunga mihaka ya kaunti ambazo kazidzapatikana na janga riro, hamwenga na maeneo garigopatikana ili kuzulia maambukizi.
Tuweze kutambua zile kaunti ambazo zimeweza kuathirika zaidi, na endapo tutatambua zile kaunti ambazo zimeweza kuathirika zaidi, ni kwamba tukaweze kuweka ile total lockdown kwa zile kaunti, na tukiweka total lockdown kwa zile kaunti ambazo zimeweza kuathirika zaidi na ule ugonjwa, ni kwamba tukaweze kuwapatia chakula na hata tuweze kuajiri vijana wetu ili waweze kufanya ile ya kwamba kunyunyizia dawa yale maeneo na hata pia vile vile kugawanya chakula katika yale maeneo.
Kauli iyo idzaungwa mkono ni mwanasiasa Philip Charo aliyesisitiza haja ya enyedzi kuzingatia masharti garigoikwa ni serikali kuhusiana na kudzikinja na korona.
Zile kaunti ambazo hazijaathirika ama hazijaripoti visa vyovyote, wana uwezo wa kuhakikisha kwamba wenyewe wanajilinda ili kwamba visa hivyo visienee. Na huku ambako pengine kumetajwa visa viwili vitatu, ikiwa itawezekana, nafikiri mass testing itatusaidia zaidi kujua extent yake na kujua ni vipi sasa tutaweza kucontain ugonjwa, ni area ipi inahitajika maybe watu wapate nidhamu ya ziada kutokana na matokeo haya ya mass testing.
Muriko ra Kaya, kwa habari mohomoho uzihendzazo.
Hukizidi kusongera mbere bae kutuwira tatizo ra ukosefu wa madzi kwenye eneo ra Mikindani, kaunti ya Mombasa, avivi harakati zidzaimarishwa za kurisuluhulisha jambo riro. Mwakilishi wa wadi ya Mikindani, Juma Renson Thoya, adzamba enyedzi a eneo riro madzatabika kwa muda mure na neno riro vivi rinahitaji suluhu.
Kuhakikisha kwamba yale masharti ya serikali kupitia Wizara ya Afya tunayatekeleza. Ni lazima tuoshe mikono. Maji ni bidhaa haba ndani ya Mikindani na Mombasa, lakini tumejaribu kutafuta wahisani. Kuna malori ya maji upande wa Ganaole, kuna lori zingine tumepewa na Mombasa County Government inasambaza maji ili kuhakikisha kwamba watu wanaweza kupata maji kwa matumizi ya kuosha mikono ama matumizi mengine ya kinyumbani.
Toyari yatsemberera makalo ga hoho ga Our Lady of Mercy eneo riro ra Mikindani ili kumboza mshada wa chakurya adzakubali kukala janga ra korona ridzauja nyuma hali ya maisha ya atwanji kwenye wadi iyo.
Kule vijijini nimeweza kuanzisha mradi mwingine ambao ninaita Sisi kwa Sisi Food Program, ambapo hata mfuko mmoja wa nusu kama umebaki kwa nyumba yako ulete. Tunataka watu wajitokeze, tusaidiane wenyewe kwa wenyewe. Itakuwa si sawa wewe unakula na kuna mwenzako analala njaa na wewe kuna kitu kimebaki. Naomba watu wa Mikindani, wahisani wema, kama una chochote jitokeze tuweze kusaidia mwenzetu ambaye kwa sahii hana.
Kwa upandewe mwimirizi mbomo makalo gago Bi Fatuma Abeidi adzakubali kukalaho na tsangamoho kwenye makalo gago gahoho akiya.
Tuko na watoto ndani kwa ndani, siwaruhusu watoke, wamekosa masomo kwa muda mrefu. Maanake kuna wa class 8 wako hapa, na sina uwezo wa kusema nitaandika mwalimu aje hapa ili kuwasomesha siku itakapofunguliwa shule, waende wakafanye mtihani waweze kupita vizuri. Na kuna wa secondary amaliza form 4 pia wako hapa. Hiyo ndio changamoto na sikitiko langu kubwa sana, ili hawa watoto sijui kama kuna matumaini wao kupita vizuri shule itakapofunguliwa kwenda kufanya mitihani yao.
Muriko ra Kaya, kwa habari mohomoho uzihendzazo.
Huchenda mdzini Malindi kuryahu avuvi kwenye eneo ra Malindi madzalalamikira vikali hatua ya serikali bomu na iryahu ya kaunti ya Kilifi kumbolana na kukosa misaada hasa wakati uu wa janga ra korona. Mwenyekihi wa uimirizi wa fuo za bahari mdzini Malindi Yunis Abud adzamba anji avuvi manatabika kumbolana na ukosefu wa chakurya karakara na viya maalumu zha kudzikinja na virusi vizho zha korona.
Hakuna mvuvi ambaye anaweza kustahimili kukaa wiki moja bila kwenda kuvua, kwa sababu hakuna lile pato ama akiba ambaye alijiwekea, na haswa haya mambo ya korona ambayo yamekuja sahihi yamemweka mvuvi katika hali ambayo kidogo ni ya utatanishi, na mpaka sasa hakuna usaidizi yote ambao tumeupata juu ya serikali kuhusu haya mambo ya korona, kwamba mvuvi naye asaidike, at least aweze kujikimu nyumbani kwa wiki, naye at least awe atakuwa kila matunda ya serikali. Hilo halijapatikana.
Yunis adzamba hata baada ya kuandikisha madzina gao kwenye ofisi husika ili mapate vibali zha kuendeleza shughuli zao za baharini, serikali kaidza amanya.
Tumejaribu kuzungumza na director ambao ni Mr. Bell, ingawaje tumeshikishwa tamaa. Nimeulizwa ni memba ngapi niko nao na nimetoa idadi ya memba wavuvi wangu niko nao ambao wamekuwa registered na nimepeleka majina yao. Twasubiri tuangalie vile ambao kile ambacho tutapata, lakini mpaka muda huu bado hajapata chakula chochote kutoka kwa serikali.
Wakati uwo wadzamala avuvi kwenye eneo riro kukala makini hata zaidi wakati maendereza shughuli zao baharini kumbolana na kubadilika kwa hali ya anga.
Muriko ra Kaya, kwa habari mohomoho uzihendzazo.
Bila shaka baye unazidi kuisirikiza Radio Kaya, kitovu cha Mwenga wa Pwani husuriho na mizamahi kidogo, alafu kisha nikupe habari za kimataifa.
Ni habari mohomoho uzihendzazo kwenye Muriko ra Kaya.
Karibu. Kilongozi wa upinzani ntsini Burundi, Agathon Rwasa, ambaye wakala wahiri kwenye utsaguzi wa urais ntsini mumo, adzalaha kwenda kotini kupinga majibu ga utsaguzi wa urais. Akisumurira na anahabari, Bwana Rwasa adzamba k'akubaliana kamare na majibu arigogapata, akiamba utsaguzi watawalwa ni wivi wa kura. Kulingana na majibu rasmi garigotangazwa ni tume ya utsaguzi ntsini Burundi, Bwana Evariste Ndayishimiye kumbola chama tawala cha CNDD-FDD na mshirika wa rais wa kapindi Pierre Nkurunziza ndiye aliyepata ushindi kwa asilimia 68.72 ya kura zilizopigwa, kuno Bwana Agathon Rwasa kumbola chama cha upinzani cha CNL akipata asilimia 28.19 ya kura zizo.
Kulingana na sheria za Burundi, muhehezi asiyekubaliana na majibu ni kuhirika pingamizi ya majibu kwenye muda usozidi masaa 48 baada ya majibu kutangazwa. Bwana Rwasa adzamba manamala majibu ga utsaguzi na mandahirika shitaka rao kotini. Kala koti ya Burundi k'aindasikiza, mandahirika mashtaka gao kwenye mahakama ya Afrika Mashariki. Rwasa anamba kukala kipindi cha miaka 15 ya utawala CNDD-FDD chatawalwa ni unyanyasaji kuhusiana na aryahu enye maono tofauti na utawala wa kisiasa. Na kwa habari iyo bai ndo narikamilisha Muriko Rehu ra Kaya kwa lugha Kimidzichenda awamu ya saa 10 ya mtserero wa dzuwa virero. Lakini kumbukira bai kuna manji zaidi ambago hundakala hunazidi kuwapatira rero ii. Naona ura upande mwingine wa studio zehu, habari zinaendelea kuhalwa kuhusiana na visa zha rero ambazho vinadima kutangazwa. Namona Daktari Rashid Amani anaenderera kare kurihutubia taifa, na ni kwenda bai hukapata kumirizwa kala mambo gandakala kinamna yani. Kwa hivyo kwa muda usokala mure ndakala nakupasha zaidi garyahu ambago hundakala hudzagambirwa ni Daktari Rashid Amani, ambaye vivi kare anaendelea kunena na Akenya akimboza habari ama taarifa kula kwa Wizara ya Afya, ambaho kunanji sana machere manahofia kumbola kwendapimwa kudima kumanyikana kala mana virusi zha korona ama k'amana, lakini managoha kwa sababu manaona ni kwenda makagaramia matibabu ama iryahu karantini, hali ambayo ifaa amba huse hofu kwa sababu kila kitu kindakala kinagharamiwa ni serikali ya kwehu. Kwa hivyo gaga na mangine manji zaidi ni ho baadaye ambaho ndakala nakupasha, lakini usisahau kukala unadima ukathura habari zehu zaidi kwenye tovuti yehu ya www.radiokaya.co.ke na pia kwenye mtandao wehu wa Facebook, Twitter na Instagram @RadioKaya. Mino ni Habitrisi Dama wa Kahindi na namba ni mvera mbomu sana kwa kuzidi kuitegea Radio Kaya.
Kwa habari za mashinani kutoka kila pembe ya mkoa, taifa zima.